Amen.
Mungu wakati anapokunenea, beba hilo neno, omba vile Mungu anakuelekeza.
Yes.
Enenda vile Mungu anakuonyesha.
Yes.
Na safari yako ya huduma, safari yako ya familia na maisha itakuwa nyepesi, itakuwa rahisi na hata hakutakuwa na uzito.
Yes.
Wakristo wengi wanakumbana na mauzito ni kwa sababu Mungu anawanenea lakini hawajali. Vile Bible ilisema, Mungu huwa ananena mara moja hata mara ya pili.
Yes.
Hata kama mwanadamu afanye nini?
Ajali.
Hajali. Juzi mzee alinipigia simu akaniambia, nimeota nikiwa na tunaambiwa tuvae nguo za jeshi, tunaenda vita. Sasa mzee akaniambia, akawa na wasiwasi kidogo, akashindwa vita ni aina gani hii? Sijasomea uaskari, lakini sauti imemwambia namna gani? Vaa nguo, enda enda vita.
Vita.
Kuna mambo mawili alinipigia simu na akanieleza. Ya kwanza kuhusu kanisa, nikamwambia hiyo ni vita umepigana, maana Mungu alikuwa amekutuma tayari. Ya pili, akaajiri mtu kazi, yule mtu na yeye akaenda akaiba mahali. Hiyo kesi ilikuwa imwangukie yeye mwenyewe. Hiyo vita akapigana mpaka akashinda. Mungu alikuwa anamtayarisha, kuna vita mbele yako.
Yes.
Jitayarishe, unapaswa kupigana. Hakuna kitu hatari kama vitu kama hizo zimutokee na hana habari kile kinachoendelea. Hakuna kitu kizuri kama Mungu akufunulie na kuonyeshe kuna vita na hiyo vita itokee.
Yes.
Ikitokea unaipigana na unashinda.
Amen.
Maana kitu ulichoona kikitokea huwa hakina nguvu.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Ni kama mwewe unapaa juu, unapaa unapaa, alafu urushe mawe uigonge. Ukigonga inafanya nini? Inapoteza mwelekeo, inayumba yumba.
Yes.
Alafu inafanya nini?
Inateremka.
Inaanguka. Ukimanage tu kuipiga inaanguka. Ikianguka ikiwa hapo chini inanga nguvu.
Yes.
Hivyo ndivyo ilivyo Wakristo wanaotembea na neno la unabii. Because chochote unachoona adui amekusudia, alafu uamuke uombe na ukatae, umeshagonga mpango uliokuwa umepangwa.
Yes.
So ukikuja kutokea huwa unafika kama hauna nguvu.
Yes.
Unasema ndio hii, lakini haina nguvu. Alafu kutoka hapo una connect unasema Mungu alikuwa amenionyesha hivi na hivi na hivi, kwa hivyo ndio hii. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nahimiza kanisa mchana wa leo ya kwamba chochote ambacho Mungu anazungumza katikati yetu tulishike, tusimame na kile Mungu anazungumza, kwa sababu ni njia mojawapo ya Mungu kunena. Haleluya.
Amen.
Na Mungu huwa anazungumza.
Yes.
Imagine unaongea na Mungu. Unajua huwa tunaambiwa maombi ni mawasiliano katikati yako na Mungu. Sasa wewe unaweza wasiliana, wewe unaongea na mwenye unaongelesha haongei. Imagine mnaongea. Sasa tumekutana na Samuel, tunaongea. Mimi naongea, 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 yeye haongei. Amenyamaza. Wewe utaona nini? Si utaona kuna shida? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wakati tunapoomba huwa tunawasiliana na Mungu. Kwa hivyo tukiongea na Mungu pia huwa tunatarajia hata yeye atuzungumzie. Haleluya.
Amen.
Na yeye ni mwaminifu, anasema huwa ananena mara moja na wanadamu, hata mara ya pili, hata kama wanadamu hawafanyi nini? Hawajali. Ni kusema ya kwamba mwanadamu ndiye ako na shida ya kutokujali kile Mungu ananena.
Yes.
Wengine wetu tungekuwa mbali sana. Haleluya.
Amen.
Lakini kwa sababu ya kupuuza na kutokujali, unakuta ya kwamba tena baadaye tunaendelea kung'eng'ana. Na unajua Mungu unamzungumzia na yeye ananena. Wakati Mungu ananena anakusaidia.